Ikifurika ndio wanaweza kulima, lakini wanaweza kulima mafuriko kaja yakachota yakasomba ile walichokipanda, lakini wakipata mazao ya kawaida wanapata gunia 10, 15 kwenye hayo mafuriko.
Ndio. Yote walichokipanda.
Sasa kwa mradi huu wananchi watakuwa na uhakika, kwa sababu tunajenga bwawa litakusanya maji, lakini pia tunaenda kujenga skimu yenyewe ambayo ni zaidi ya hekta 6,000 zitajengwa kwenye awamu ya kwanza ambayo tulitangaza.
Ndio.
Tunatarajia kama Mwenyezi Mungu akibariki na tukipata nafasi, Mheshimiwa Rais atashuhudia utiaji saini wa mradi mwingine wa skimu ukiacha huu wa bwawa ambao ni wa hekta hizo hekta 6,000 kwa thamani ya shilingi bilioni 48.
Okay.
Lakini pia kama tutapata nafasi, Mheshimiwa Rais pia atashuhudia utiaji saini wa mradi mwingine wa Chekelei ambao tunajenga bwawa na skimu yenyewe wa zaidi ya bilioni 29. Kwa hiyo utaangalia kwamba kwenye kipindi hiki cha awamu ya sita tumepewa jukumu kubwa, lakini na sisi tunalikimbiza kuhakikisha kwamba yale malengo ya serikali yanaenda kutimia.
Watanzania ambao wanasikiliza wakisikia bilioni hizi zinawekezwa kule, wanaweza wakaanza kuwaza kilimo ambacho kinafanyika kwenye kata hizi na maeneo ambayo skimu hii ya umwagiliaji itaenda kufanya kazi ni cha namna gani? Ni cha biashara au ni hiki cha kawaida kwa ajili ya mazao ya chakula?
Sasa malengo ya serikali yako hivi kwamba kwanza tulibadilisha ule mtazamo wa kwamba kuna kilimo, kuna kulima chakula, kulima biashara.
Ndio.
Hapana, sasa hivi kilimo ni biashara.
Hapana. Wow.
Kwa mwananchi anachotakiwa kufanya ni analima, alafu anahifadhi chakula chake, ile inachozidi chote anaruhusiwa kuuza.
Ndio. Ndio. Okay.
Na kuuza pia serikali haijazuia, unaweza kuuza Tanzania, unaweza kuuza nje ya Tanzania.
Popote pale.
Kwa hiyo kilimo ni kama unavyofahamu inachukua asilimia kubwa sana ya Watanzania. Zaidi ya watu zaidi ya asilimia 62 ya Watanzania wanajihusisha na kilimo, na inawezekana sio kule chini wote, lakini mnyororo mzima wa kilimo kila mtu yuko pale. Kuna wasafirishaji, kuna wasindikaji, kuna wauzaji, kuna biashara. Kwa hiyo ni sekta ambayo inachukua watu wengi zaidi kwenye nchi yetu kuliko sekta nyingine, ukitaka kufuatilia kiuhakika.
Ndio.
Kwa hiyo matarajio ni nini? Matarajio ni kwamba hawa wananchi watabadilisha kipato chao. Hawa wananchi wataweza kuwa na nyumba nzuri. Hawa wananchi wataweza kusomesha watoto wao. Hawa wananchi wataweza kuchangia bima ya afya zao kwenye bima. Kwa hiyo hii inaenda kubadilisha maisha ya Tanzania, lakini mkoa mzima kwa ujumla na halmashauri ya Korogwe watapata mapato ambayo yatasaidia kushughulikia vitu kama vya afya, elimu na barabara.
Tunatoka kwa kawaida Tanzania unakuwaga na misimu miwili, kwenye sehemu ambazo huwa wanapata mvua ya kilimo. Kuna kipindi watalima wakati wa masika na kipindi kile cha vuli. Hapa unapokuwa umetengeneza skimu ya umwagiliaji, maana yake ni kwamba sasa kilimo kinafanyika throughout mwaka mzima. Mwaka mzima na mategemeo pia ni kupata mazao zaidi.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna mazao ya muda mfupi na muda mrefu. Sehemu ambayo Watanzania labda hawaiangalii sana ni horticulture, mboga mboga na nini na nini na nini na nini. Nyie na wizara, najua mipango yenu huwa inaenda kwa pamoja. Mna mpango gani sasa wa kuweza kuwashawishi wananchi kutokuangalia tu yale mazao yanachukua muda mrefu, waingie kwenye pia hiki kilimo cha horticulture?
Sasa hiyo ndio utaalamu unapotakiwa kufanyika, kwa sababu kwa mfano ukiangalia kwenye mabonde haya wengi wanalima mpunga, lakini ukitoa mpunga kama maji yapo unaweza kulima nyanya, vitunguu, hoho na kadhalika na kadhalika.
Ndio. Nyanya, ndio. Ndio.
Sasa tunakwenda kubadilisha mtazamo wa watu kwamba badala ya kufanya shambani miezi mitatu minne, alafu miezi yote 8 iliyobakia watu wamekaa, maana yake ni kwamba sasa kwa juhudi hizi za serikali ni kwamba watu watarudi shambani baada ya kutoa zao fulani, watakwenda kufanya kilimo cha umwagiliaji. Na ukiangalia katika bonde hilo la Mkomazi leo hii watu wanalima nyanya, hoho, lakini kwa maji yale ya kuvizia vizia.
Ndio.
Kwa kuwa na bwawa, maana yake ni kwamba watakuwa na uhakika wa maji na watakuwa na maana wana uwezo wa kulima zaidi.
Ndio.
Sasa ukiwa na skimu ya umwagiliaji na ukiwa na maji ya uhakika, kawaida tunatarajia utavuna zaidi ya gunia 45 kwa ekari.
Ndio. Wow. Safi sana.
Kwa hiyo ni manufaa makubwa sana, na nikuhakikishie kwamba inaenda kubadilisha kipato cha Mtanzania.
Tunatambua tume chini ya serikali ya Rais Samia imeongeza bajeti kutoka bilioni 300 hadi zaidi ya shilingi bilioni 400. Ni nini mikakati ya tume sasa Kwenye kilimo cha umwagiliaji na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi?
Kwanza jambo kubwa ambalo tumepewa, jukumu kubwa tumepewa na wizara yetu ambayo inasimamiwa na Mheshimiwa Hussein Bashe
Ndio. Naam.
na katibu mkuu wetu Jerry Mweli, ni kuhakikisha kwanza tunatimiza lengo lile la Mheshimiwa Rais ambalo kama unafahamu Mheshimiwa Rais ni mama wa mazingira.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo tuondoke kwenye kuchukua maji moja kwa moja kwenye mito. Kwa hiyo mkakati wa kwanza ni kuvuna maji ya mvua ambayo katika nchi yetu yamekuwa yanapotea wakati wote. Tunaenda kujenga mabwawa zaidi ya 100 across the country.
Okay. Yeah.
Leo hii tukizungumza kuna miradi 115 ina wakandarasi nchi nzima.
Ndio.
Leo hii tukizungumza kuna miradi zaidi ya 605 ambayo inafanyiwa usanifu. Kitu ambacho kilitokea ni kwamba wakati tunapata mfufuko wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, hakukuwa na miradi iliyokuwa imeandaliwa. Kwa hiyo inawezekana watu wakaona muda umechukuliwa ni mkubwa mrefu kidogo, lakini lazima miradi uiandae, lazima uifanyie usanifu, lazima uangalie mambo ya mazingira, lazima uhakikishe unaidesign vizuri ili iwe endelevu, ili iwe miradi ambayo itatumika miaka 15, 20 bila serikali kuweka hela nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo tuko katika mkakati huo kuhakikisha kwamba ile miradi ya kimkakati inatekelezwa. Kama ninavyokuambia, sasa hivi tuna kandarasi zaidi ya 115 wako site na wanaendelea na kazi.
Okay. Na miradi ya kipaumbele sasa ya umwagiliaji chini ya Rais Samia ni ipi? Kwa sababu umezungumza kuna miradi mingi ambayo mmekuwa mkifanyia usanifu na mambo mengine kama, nataka kufahamu ni ipi ambayo ni ya kipaumbele chini ya tume yako.
Sasa sawa. Sasa miradi ya kipaumbele ukifuata kauli ya Mheshimiwa Rais ni miradi yote, kwa sababu anataka Watanzania wote wawewe na shughuli ya kufanya, vijana, wakina mama.
Okay. Ndio.
Kwa miradi ya kipaumbele ni yote, na sisi tunaenda nayo yote bila kubagua. Lakini miradi mikubwa ambayo inaenda kufanya, inaweza kwa lugha nyingine game changer, ni hii ambayo kwenye mabonde 22, kwa sababu maeneo yake ni makubwa.
Yeah.
Tunazungumzia hekta zaidi ya 50,000.
Ambaye miradi tuitaje taratibu kwa sababu Watanzania wanataka kufahamu na wengine wanaweza wakasogea huko kwenda kufanya kilimo kule.
Yeah, kwa mfano sasa hivi tuna mradi wa Mkombozi ambao ni hekta 6,000 zaidi ya bilioni 52.
Ndio. Safi.
Miradi zaidi ya 7 tunaitekeleza Mbeya. Alafu tuna Songwe, bonde la Songwe, tuna mradi Mkomazi ndio tunazungumza, tuna miradi kule Mtwara,
Ndio. Ndio.
alafu tuna mradi Mtwara, alafu tuna mradi Njombe, tuna miradi Songea kwenye mabonde haya yote ni mabonde makubwa ambayo tunaenda kutekeleza miradi ya umwagiliaji.
Ndio.
Alafu ukija Arusha, tayari kule kuna miradi inaendelea, Magugu kule, Magugu, maeneo Magugu kuna hekta 6,000 tunajenga kule za umwagiliaji.
Ndio. Yeah.
Ukienda Mwanza tunaenda kujenga kwanza tunaenda kuwawezesha wananchi wote wanaozunguka Lake Victoria.
Yeah.
Tunawaenda kuwapa pumps. Huu ni mradi mambo ya Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Tunaenda kuwapa pumps kwa sababu sio kila mtu lazima aende mbali. Pale ambapo pana maji tunampa pump, surface pump, anatumbukiza mtoni, anaweka zake mbili, anamwagilia, maisha yanaendelea.
Ndio. Yeah. Yeah.
Tumeanza mkakati wa uchimbaji wa visima. Hapa tulipo tayari visima 70 vina wakandarasi. Tunachimba visima kila mahali penye wananchi 16 ambao ni sawa na ekari 40.
Ndio.
Tunawekea kisima, tunawekea bwawa dogo, tunaweka miundombinu ya umwagiliaji. Kwa hiyo tunahakika kwamba kila Mtanzania ambaye anataka kujishughulisha anaweza kujishughulisha kwa sababu tumemwekea ile miundombinu.
Ile miundombinu na yeah.
Tunaenda kununua magari ya kuchimbia visima. Tayari tunatarajia Mwenyezi Mungu akijalia mwezi wa 3 tutapokea magari 7 kati ya 16 ambayo yanaingia kwenye huo mkakati wa kuchimba visima zaidi ya 1248 kila mwaka kwa miaka 8 inayokuja.
Sawa.
Ndio mkakati wa serikali. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unawawezesha wananchi kwa kuwekea miundombinu, halafu wewe serikali wakivuna unaanza kupata pato katika maana ya nini? Ya zile kodi mbalimbali ambazo wanazilipa. Lakini tunaondoa watu mtaani, tunapunguza watu kwenye bodaboda, tunapunguza watu kwenye shughuli ambazo sio rasmi, na yeyote mwenye nia ya kufanya, yeyote mwenye nia ya kujiendeleza, nikuhakikishie kwa miradi hii inaenda kutekelezwa awamu ya 6, anaweza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Wanazilipa. Imefikia hatua gani kwa maana sasa hii ambayo imehitaji ya kimkakati, kwa sababu ni kila kona, yaani naona Tanzania yote imekuwa covered kwa kutumia nyanda zote.
Tuna miradi zaidi ya 15 ambayo iko zaidi ya asilimia 70, 80, 90, ambayo matarajio yetu kabla ya mwezi wa 6 wa 7 miradi hii itazinduliwa rasmi, yani unapeleka viongozi kuizindua na inaanza kutumika.
Okay. Okay.
Lakini miradi yetu kwa sababu ni ya process, tunajenga na wananchi wanaendelea kutumia. Kwa hapa tunapozungumza ipo tunaweza tunajenga, lakini wananchi wafanya nini?
Wanaendelea kutumia.
Wanatumia.
Kwa shughuli zinaendelea kule.
Inaendelea kabisa na uboreshaji wa kilimo unaendelea.
Sasa. Tunafahamu Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ni moyo wa Wizara ya Kilimo. Jicho la Bashe lipo kwako. Tupe salamu za wizara kutoka sekta ya umwagiliaji.
Kwanza napenda kuishukuru sana serikali.
Naam.
Namshukuru sana serikali ya awamu ya 6, kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri na wizara nzima. Nashukuru sana Wizara ya Fedha kwa support inatupa. Nashukuru wadau wote kwenye sekta hii ya kilimo. Kiuhalisia ni kwamba ni vizuri sasa Watanzania wakabadilisha mindset, wakabadilisha mtazamo.
Yeah.
Na hatuwezi kupata hivi vitu kwa siku moja. Hivi vitu vinachukua muda kuviandaa na kwenda kutoa matunda yake.
Ndio.
Inawezekana kabisa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan asione matunda kwa eneo kubwa wa hiki alichokianza, lakini hiki anachokifanya kitanufaisha vizazi vingi sana vijavyo.
Ndio. Ndio.
Tunao miradi sisi ilijengwa kama mitano. Kwa mfano kuna mradi wa Hombolo ulijengwa na Wajapani miaka 20 iliyopita, tunafanyia rehabilitation sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Kuna mradi pale Mwanga ulijengwa na Wakorea nadhani, ambao nao tunafanya rehabilitation.
Yeah.
Kwa hiyo ni miradi ambayo ukishaujenga vizuri una uwezo wa kutumia miaka 15 20 bila kuwa na tatizo lolote lile. Kwa hiyo salamu kwa kutoka Wizara ya Kilimo, sisi kama ambao tumekasimiwa kutekeleza hili ni kuwaambia Watanzania wawe na subira, kazi inafanyika, serikali imedhamiria na kuhakikisha kabisa kwamba tunawawezesha wafanya waweze kupata kipato cha uhakika.
Okay. Hiyo ni Wizara ya Kilimo, yani wizara ambayo inatulisha sisi. Lakini nataka kufahamu pia mipango au mmejipanga vipi kuhakikisha miradi hii yote inakamilika kwa wakati na serikali haingii hasara. Tumekuwa tukisikia kwenye baadhi ya miradi mingine, si ya kwenye Tume ya Umwagiliaji, ipo miradi mingi inaendelea kwamba miradi haikukamilika kwa wakati, lakini pia baadaye mnakuja kuangalia, kumbe bwana mradi kuna kitu tulikosea, inakuwa ni hasara na pesa za walipa kodi zimeshatumika. Nyie sasa kama Tume ya Taifa ya Umwagiliaji pamoja na Wizara ya Kilimo mnajipangaje kuhakikisha kwamba ile halitokei kwa upande wenu?
Kwanza nikuhakikishie kwamba jukumu langu kubwa la kwanza kuliko yote ni usimamizi.
Naam. Ndio. Yeah.
Na ni eneo ambalo hapo siangalii sura ya mtu.
Ndio.
Kwa sababu gani? Kwa sababu uwekezaji huu ni mkubwa sana. Ni uwekezaji ambao macho na masikio ya kila Mtanzania wanangojea kuona, je, tulichoahidiwa na serikali kinaenda kutokea. Kwa hiyo kwanza ni kwenye usimamizi. Lakini pili, wakandarasi kuhakikisha kwamba wanafuata vigezo vyote vya kimkataba kwenye utekelezaji wa miradi yao.
Ndio.
Na mimi nikwambie kwamba mtu akiamua kuja kufanya kazi na tume lazima ajipange. Yaani mkandarasi yoyote akiamua kufanya kazi na tume lazima ajipange, kwa sababu hatusiti kuvunja mkataba.
Ndio. Ndio.
Kama mtu hafuati misingi inayotakiwa kufanyika, tunachukua wajibu wa kimkataba. Kwa hiyo tunajizatiti kwenye kusimamia. Kwa hiyo watumishi wa mainjinia wa mikoa ambao ndio wanaosimamia miradi hiyo wanahakikisha kwamba vigezo vyote vya kimkataba vinafuatwa na kumsimamia mkandarasi yule asiwe mbabaishaji. Na tumepata baadhi ya wakandarasi kuwa wababaishaji, tumeshughulika nao vizuri kabisa bila shida yote, kuhakikisha kwamba fedha serikali haipotei. Ni kwa sababu nimepata nafasi hii ya kusema,
Ndio.
niwaambie tu wakandarasi wa ndani na wa nje wajidhatiti. Ukija Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ukikosea nitakupiga chini.
Mvua kiukweli kuna wakati mwaka unatokea tunapata baraka nyingi sana za maji, Bwana Raymond. Lakini maji mengi ya mvua yanatuletea tafrani huku mjini ya kukaliki, watu wanahama. Nataka kusikia kutoka kwako mkakati ambao mlionao kwenye kuyavuna haya maji ambayo pia ndio yanatumika, yanaweza kutumika pia kwenye hizi skimu za umwagiliaji.
Na kulikuwa na mradi nadhani ulikuwa ni Dodoma, utatueleza pia umefikia wapi ule. Naam.
Kama nilivyosema mwanzo ni kwamba mkakati ni wa kujenga mabwawa ya kuvuna maji ambayo mpaka dakika hii mabwawa 14 ya kwenye hatua za kukamilika.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio.
Umezungumza Dodoma, ndio tuna bwawa la Membe, tuna bwawa la Msagali ambayo yanaendelea.
Ndio. Mm. Mm.
Lakini mkakati mwingine ni kwamba kila skimu ya umwagiliaji lazima tuitengenezee chanzo cha kuvuna maji.
Mm. Yeah.
Na katika maana halisi ni kwamba tunayavuna haya maji ili yaweze kutumika mara moja mara mbili katika mwaka.
Mm. Ndio.
Tukiyajenga haya mabwawa yatapunguza sana mafuriko kwenye maeneo mengi.
Ndio.
Ukiangalia Kilosa kila mwaka kuna mafuriko.
Yes. Mm.
Kuna mabwawa zaidi ya 6 yako upstream, yani yako upande wa juu, ambao tunafanyia mkakati sasa hivi wa kuyajenga mabwawa 6.
Ndio.
Tayari moja tumeshajenga ambayo ni kubwa kuliko bwawa lingine lolote katika sekta ya kilimo.
Mm. Okay.
Sasa sizungumzii ile la mambo mema.
Liko Kilosa hilo.
Hapo nani hapo Dodoma inaitwa Msagali.
Okay, la Dodoma. Yeah.
Ni bwawa ambalo litakusanya maji mengi sana.
Mm.
Lakini Mtanana tunaenda pia kujenga bwawa jingine.
Mm.
Kama unafahamu Mtanana sasa hivi serikali inatengeneza ile barabara pale.
Ndio.
Lakini kule juu kule ndio maji yanakotokea. Ni mengi sana.
Mm. Yeah.
Ambao ulikuwa kuna wakati Kibaiwa pale watu hawapiti mpaka inafungwa na panatokea ajali.
Mm. Barabara inafungwa. Eh. Ndio.
Yale yote ni maji yanapita na yote yanapotea.
Mm. Mm.
Lakini yale maji yote yanaenda kuharibu miundombinu, manyumba ya watu, reli.
Mm.
Unaona, tusipoyadhibiti haya maji, umeona hata reli yetu mpya SGR inaweza kupata matatizo.
Mm.
Kwa hiyo serikali imeamua kwamba tunavuna maji kwa kufanya mambo mawili.
Kabisa. Mm. Ndio.
Kwanza, tuyatumie kwa shughuli za uzalishaji, lakini pili, kupunguza madhara na kadhia kwa wananchi.
Ndio. Mm.
Kwa mkakati huo upo, tumeshaanza na mabwawa hayo.
Yeah.
Katika mabwawa 100, mabwawa 18 tayari tushapa kandarasi, yanaendelea.
Mm.
Kwa hiyo ni mkakati endelevu.
Mm.
Na kama nilivyosema ni kwamba sio kitu cha kutokea kesho.
Hapana.
Sio kitu cha tofali jenga haraka haraka upaue, hapana.
Mm.
Ni kitu ambacho kinaenda kufuata taratibu na kuhakikisha kwamba usipofuata taratibu baadaye utaingiza serikali kwenye hasara.
Mm.
Kwa hiyo tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunafuata taratibu za ujenzi na tunasimamia hilo ili ile kinachofanyika kiweze kwenda kufanya kazi kwa muda wa kutosha.
Mm. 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 Miundombinu ndio hiyo inakuja, na kinachofuata sasa ni utayari wa Watanzania wa kuja sasa kuwekeza huko. Inawezekana mtu akakwambia bwana, kwenda kulima heka 10 100 nahitaji kuwa na mtaji, au nitahitaji pia ruzuku nipate kutoka serikalini. Nyie sasa kama na wizara kwa ujumla, ni mipango gani mlionayo ya kuhakikisha kwamba kama ulivyosema, ni lengo ni kupunguza watu ambao wako kwenye sekta ambayo sio rasmi, ambayo sio endelevu, pia waingie huku? Kuna mpango gani ambao mnao mezani wa kuhakikisha kwamba watakaokuja huku wanakuta kuna mazingira ambayo ni wezeshi, kama ni mikopo inatoka kwa nani na wanakopeshwa watu wenye sifa gani, ni vikundi au ni individual, ili kuweza kutengeneza sasa njia za wengine wengi kuingia au kutoka kwenye zile shughuli ambazo sio rasmi.
Ndio. Moja ya mikakati ya Wizara ya Kilimo, moja ya mikakati ya Wizara ya Kilimo ni kuhakikisha kwamba kundi kubwa kuliko lote ni kundi la vijana na akina mama.
Sogea kidogo kwenye mic, ehe. Naam. Mm. Ndio. Yeah. Mm.
Kwa hiyo imeanzishwa programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora, inaitwa BBT, maarufu kama BBT.
Yeah. Yeah. Mm.
Mheshimiwa Rais alizindua 2023 mwezi wa 3 tarehe 20.
Yeah. Ndio.
Mradi huo. Ule mradi sasa hivi umeboreshwa zaidi, umepelekwa kwenye maeneo ya watu katika halmashauri.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kuna ambao wanashughulika na kilimo, kuna ambao wanashughulika na kuzalisha mbegu, kuna ambao wanashughulika na kuongeza thamani ya mazao, kuna ambao wako shambani wanalima.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo ni programu ambayo imewekwa kwa ajili ya kuwachukua watu wengi zaidi waweze kujishughulisha na shughuli zote za kilimo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa serikali kuna vitu inavifanya, kwa mfano kama vile kutengeneza hizo program, lakini pili kuna ruzuku ya mbolea.
Mm. Yeah.
Serikali inatoa ruzuku ya mbolea kumwezesha mwananchi apate mbolea kwa bei ambayo ni tahafifu.
Mm. Ni rafiki. Yeah.
Serikali imeanza mkakati wa kufanya mechanization. Tatizo kubwa la nchi yetu ni kwamba tumekuwa na kilimo cha jembe kwa muda mrefu sana.
Ndio. Mm.
Na ukiangalia kwamba mwananchi wa kawaida kabisa pale nyumbani kwako, sio kila mwananchi anaweza kutoa milioni 50, 60 kununua trekta.
Mm. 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 Never.
Kwa serikali inajenga vituo, Wanaita mechanization center, inaitwa vituo vya kuweka matrekta, na Mheshimiwa Rais ameidhinisha matrekta zaidi ya 10,000 yaweze kununuliwa, yanawekwa vituo na wananchi wanaenda kukodi kwenda kulima eka zake 2, eka zake 3.
Mm. Yeah.
Lakini hapo hapo kumbuka, Waziri wa Kilimo ameshatoa bei elekezi kwamba mwananchi atalimiwa sio zaidi ya shilingi 40,000 kwa ekari yake ya
Kwa heka moja. Moja.
kwa kwenye yale matrekta ambayo yamewekwa serikali. Kwa hiyo tukiongeza juhudi hizi za vifaa vya kilimo, tukaongeza juhudi hizi za matumizi ya mbolea, tukaongeza uboreshaji wa mbegu ambazo wananchi wanazitumia, kwa hakika kitakachotoka kitakuwa ni bora zaidi na kitakuwa cha kutosha.
Ndio. Ndio. Bado niko na mkurugenzi mkuu kutoka Tume ya Taifa ya Umwagiliaji Raymond Mndolwa, na nilimwambia apate burudani hapa, alafu akija hapa sasa atupe ule ukaribisho rasmi tuweze kwenda kuhudhuria, kwa sababu kazi yake bwana huwa yeye anapotea, akija anatakiwa tuonyeshe kile ambacho kimefanyika. Karibu brother.
Nashukuru sana.
Yake.
Kwanza nishukuru sana Wasafi FM kwa kunikaribisha kwenye studio.
Naam, ndio.
Nimepata wasaa kuzungumza haya machache ambayo nimeyazungumza.
Ndio.
Karibuni sana Tume ya Taifa ya Umwagiliaji wakati wowote.
Asante. Naam.
Tuko tayari kuzungumzia yale ambayo serikali ya awamu ya 6 ya Rais Samia Suluhu Hassan inayatekeleza.
Naam. Ndio.
Tunajua kabisa kwamba anaanza ziara ya mkoa wa Tanga.
Naam.
Ni ziara ya kimkakati muhimu kwa mkoa wa Tanga. Kwa hiyo tunamkaribisha sana Mheshimiwa Rais kuja mkoa wa Tanga, hususan wilaya ya Korogwe ambako atazindua mradi mkubwa wa bwawa la Mkomazi, bwawa ambalo wananchi wamelisubiri kwa miaka zaidi ya 50.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nawakaribisha Watanzania wote, nawakaribisha watu wote wa Tanga, wilaya za jirani na wananchi wote wenye kata hizi 7 ambazo kwa karibu kabisa wao ndio wanufaika wa kwanza kuliko mtu mwingine wote.
Ndio. Ndio.
Wahakikishe kwamba siku ya tarehe 24 kuanzia pale saa 2 saa 3 wapo kwenye eneo lile, na tumejitahidi kuhakikisha kwamba kuna burudani kuwafanya waweze kukaa pale, waweze kusubiri na waweze kumsubiri Mheshimiwa Rais akija aone kwamba kweli ule wema wa watu wa Tanga anauonaje kwa jambo kubwa kama hilo, na ni kuhakikisha kabisa kwamba tunaenda kufanya vizuri.
Ndio. Ndio. Kwa jambo kubwa ambalo limefanyika pale. Yeah. Mimi niwaahidi kitu kimoja kupitia Wasafi na idara ya maudhui, wale matomaso tutaenda kuwaonyesha pale. Mimi naamini huo mwaliko uko wazi hapo na timu nzima pale tuwaonyeshe.
Mwaliko uko wazi, mnakaribishwa sana. Ni kuhakikisha kwamba miradi hii ambayo inatekelezwa inaenda kuwa miradi bora na miradi ambayo itawanufaisha Watanzania.
Yeah. Ndio. Kabisa. Kabisa.
Mimi jukumu langu ni kusimamia kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Naam.
Nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa wanasema kwa dhamira ya kisiasa kuhakikisha kwamba anaweka fedha kwenye kilimo.
Naam. Ndio.
Kilimo ni kigumu, unaweka fedha huwezi kuona matokeo yake pale pale.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo yeye dhamira hiyo kuiweka na kuweza kutoa fedha ni jambo kubwa sana.